Wachimbaji wadogo wa madini mkoani Geita wamesema tangu kuingia madarakani kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, sekta hiyo imepata mafanikio makubwa yakiwemo kiuchumi, ambapo kwa mwaka wa fedha 2024-2025 pekee wamechangia mapato ya serikali yanayofikia shilingi bilioni 249. Akizungumza na waandishi wa habari kuelekea kilele cha tukio maalum la kupongeza Akizungumza na waandishi wa habari kuelekea kilele cha tukio maalum na kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa hatua kubwa zilizochukuliwa kuinua sekta ya wachimbaji wadogo, katibu wa chama cha wachimbaji wadogo wa mkoa wa Geita Misana Nyambage alisema hatua hiyo inalenga kuonyesha shukrani kwa rais kwa kutatua changamoto mbalimbali zinazokuwa zikiwakabili wachimbaji wadogo.
Je, unatafuta sehemu tulivu, safi na ya kisasa zaidi kwa ajili ya makazi? Oh, relax kisha pay attention. Watoto mjini wanapaita Ushuani Apartment, ila mimi napenda kupaita nyumbani. Ndiyo, ni Sweet Home Apartment. Hapa utapata mazingira mazuri, hewa safi itakayokufanya uwe kwenye comfort zone.
Comfort Zone.
Imagine ukitaka kuperuzi mtandaoni kuna free wifi. Ukiwa bored unapata vitu vya Netflix. Ile ndingako kali inapata parking kali. Ukitaka kupika madiko kuna jiko, na si kupika tu, utahifadhi mpaka miko. Alafu baada ya harakati zote upate usingizi mnono katika vyumba bora na vya kisasa zaidi kwa ajili yako na familia yako. Karibu Sweet Home Apartment tukuhudumia. Najua utakuwa unajiuliza location ni wapi? Tunapatikana Mwanza Mkolani. Tupigie kwa namba ya simu.
Nyabange Jeremia ni katibu wa chama cha wachimbaji mkoa wa Geita. Lakini lengo kubwa ni kumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa mambo anayotufanyia kama wachimbaji. Mmeona tumejiorganize, tumetengeneza lemas zinasikilizwa sasa hivi, sheria zinatungwa, tunashirikishwa, na sasa tunakwenda kubadilisha sheria ya technical support. Badala ya kuwa tunapata asilimia ndogo 16, 15, tunakwenda kupata asilimia 30 kwenda juu, mitano tena kwa Mama Samia. Lakini mbali na hilo, wachimbaji wa mkoa wa Geita, naomba niwatangazie leo, mwaka wa fedha 2024 2025 tumekwenda kuwa kinara. Tumekusanya zaidi ya bilioni 249 kama mkoa, hakuna mwingine anayetufuata nyuma. Kwa hiyo wachimbaji wa mkoa wa Geita, tembea kifua mbele, andaa mwendo wa kwenda kula nyama tarehe 9, tutakuwepo hapo. Njoo tuseme mazuri ya Mama Samia, njoo tuseme mazuri ya Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, njoo tuseme mazuri ya katibu mkuu wetu Injinia Yahya Samamba. Mtakaa, tutazungumza, tutasema. Kutakuwa na mashindano ya kula nyama, kutakuwa na mashindano ya pikipiki, wasanii wa kutosha. Naomba siku hiyo usipange kukosa.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Godfrey Miti, ni mwenyekiti wa habari, siasa na mahusiano ya jamii kwenye shirikisho letu la vyama wachimbaji mkoa wa Geita, Gerema, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa kamati hii ya maandalizi kuhakikisha jambo hili linafanikiwa. Binafsi sisi kama wachimbaji wa mkoa wa Geita kwa kweli tumejidhatiti kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyozifanya na hususan kwenye mkoa wetu wa Geita, na mpaka sasa kwa sababu sisi tulimuelewa na tumekuwa wa kwanza katika mapato katika taifa hili. Zamani mchimbaji ulikuwa ukionekana mchimbaji unaonekana ni mhalifu, ulikuwa ukionekana mchimbaji unaonekana wewe ni mtu usiyefaa, lakini leo sekta ya madini inapata heshima kubwa na hata kwenye mapato tumeonekana kwamba na sisi tumevuka kiwango kwenye Wizara ya Madini, tumevuka kiwango na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuchangia serikali yetu. Tunawakaribisha sana, tumejipanga, maeneo ya kulala yapo, maeneo ya kula yapo. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sana, tunawakaribisha msije tarehe 9, njooni kuanzia tarehe 8 kwa sababu tarehe 8 kutakuwa kuna vibe kubwa.
Mitano tena.
Kwa hiyo sisi kama wachimbaji wadogo tukisema Mama Samia tunasema mitano tena, au sio? Mama Samia tena. Wengine wanasema 50 tena. Mama, sisi tunakutakia kila la heri ulipo, na sisi wachimbaji wadogo tupo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante. Kwa majina ni Agnes Emmanuel Kihamba, katibu wa wachimbaji wadogo wilaya Geita. Sisi wachimbaji wadogo tunajivunia kuwa na mama kwa hiki kipindi cha miaka 4. Wachimbaji wadogo tumeheshimishwa sana. Sisi wamama hatukuwahi kumiliki leseni, lakini sasa hivi Ukiuliza kila kikundi cha wanawake kina leseni, lakini mwanamke mmoja mmoja pia ana leseni. Hususan Kigosi, mama ametoa leseni za wachimbaji wadogo 3,500, na pamoja na hayo sisi wachimbaji wadogo wanawake tuna leseni tayari tunamiliki. Mimi binafsi Kigosi ninamiliki leseni 3, lakini kwa upande mwingine nina leseni 3 tena ambazo 2 tayari zimeanza kazi, moja tunasubiri utaratibu wa kiserikali.
Kwa majina anaitwa Jumanne Misungwi, ni mkazi wa Katoro na ni mchimbaji mdogo mdogo wa madini ya dhahabu. Sisi tunashukuru sana kwa sababu kwanza serikali yetu imekuwa sikivu sana na mambo kadhaa wa kadha, na serikali imekuwa ikipata maoni kutoka kwa sisi wachimbaji wadogo, kwa sababu kwanza imekuwa ikituangalia sisi kama wazawa, lakini vile vile serikali yetu iliweza kuingiza wawekezaji wengi kutoka nje, kwa maana ya kwamba tupate teknolojia kutoka kwao kama support, technical support. Lakini vile vile imejaribu kutuangalia sisi kwa upande mwingine kwamba je, hiki tulichowaletea mna manufaa nacho? Na kwa sababu inatusikiliza sisi, lakini sasa hivi iko kwenye mchakato wa kubadilisha sheria nyingine ya kwetu sisi wachimbaji wazawa, tunanufaika vipi? Kwanza cha kwanza, wageni wanapoingia tunaofanya nao kazi kwa ajili ya tekniko yao, inabidi sheria ambayo imetengenezwa wa teknolojia walionayo waizalishe kwetu sisi wazawa ndo tubaki nayo. Lakini vile vile kwenye swala la asilimia imeweza kutoka kwenye asilimia 16, 17 ambazo walikuwa wanakuja wanajipangia wao na kuweka asilimia 30 kama ndio sheria mama ya sisi wachimbaji. Na bado mpaka hapo tunasema serikali yetu ni sikivu sana, ikiongozwa na mama yetu Mama Samia na Mavunda mitano tena.
Mavunde mitano tena.
Mwaka huu wa fedha 2024 2025, mchango wa wachimbaji wadogo katika makusanyo umeongezeka na umekuwa ukiimarika mwaka hadi mwaka. Mwaka 2021 wachimbaji wadogo walichokuwa na kichangia kilikuwa ni kidogo. Walikuwa kwa mwezi wachimbaji wadogo walikuwa wanachangia shilingi bilioni 1 kwenye makusanyo yao. Lakini uzalishaji umeongezeka na mchango wa wachimbaji wadogo katika makusanyo ya mkoa wa kimadini Geita, nikimaanisha wilaya mbili, wilaya Geita na wilaya Chato, umeongezeka kutoka bilioni 1 hadi sasa hivi tunavyoongea, ndugu mwandishi, wachimbaji hawa wadogo kila mwezi wanachokichangia sio chini ya bilioni 5 katika makusanyo ya taifa. Ina maana kwa mwaka tunategemea wanakuwa wamechangia shilingi bilioni 60 zimetokana na uchimbaji huu mdogo katika hizi wilaya mbili. Lakini bado tuna wilaya ya Nyang'hwale, wilaya ya Mbogwe na wilaya ya Bukombe, nao kule kuna afisa madini mwingine, kuna takwimu zao pia. Lakini kwa hizi wilaya mbili tu sio chini ya bilioni 60 kwa mwaka tunategemea kuzipata kutoka kwa wachimbaji wadogo.
Na unaweza kuwa na takwimu ya migodi midogo, kwa maana hii iliyo rasmi iko mingapi kiachezi Russia?
Jumla migodi midogo ambayo inafanya, kama nilivyosema awali, tuna leseni zaidi ya 2000, lakini ambazo zinafanya uzalishaji sasa hivi ni leseni 220 ziko kwenye uzalishaji. Hizo zote ndio ambazo zinapelekea haya makusanyo niliyosema shilingi bilioni 5 kwa mwezi.